Lakini mimi mwenyewe personally siwezi kumwacha mtu kwa sababu amenicheat. Umeshanielewa eh? Kwa sababu nikisema nimwache kwa sababu amenicheat, nikienda kwa mwingine atanicheat. Nitaenda tena kwa mwingine atanicheat. Alafu at the end mimi ndo nitaonekana malaya.
Yes, bwana, it is another beautiful day hapa 29 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua channel hii kuwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa inakupa habari tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unaichungulia kwa mara ya kwanza, bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, unakuwa unaipata kwa muda muafaka kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi unaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, point ya msingi uambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe and then natokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo, Dizi, Dar es Salaam, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, inakuwa inawafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale walipo duniani. Right, yes, mezani leo bana nimesogezewa story ambayo inahusiana na mahusiano ya mchekeshaji, namzungumzia MC Pilipili na mchumba wake. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, miezi kadhaa ambayo ilipita, MC Pilipili aliweza kumvisha pete mchumba wake huyo, lakini pia katika kumvisha pete uchumba huo kama uliingia trending na ukawa headline sana. Kwa nini? Kwa sababu ile system ambayo aliamua kuitumia MC Pilipili ni system fulani hivi ya utofauti wa aina yake, right? Tunafahamu kabisa katika mahusiano ya kimapenzi ama ile situation ya kwenda kumvisha pete mpenzi wako, huwa tunaamini kwamba yule ambaye anavishwa pete ndo huwa haamini kile kitendo ambacho anaenda kufanyiwa na mpenzi wake. Unajua zile, so kuna wengine apelekeaga mpaka wanalia, unajua. So kwa upande sasa wa MC Pilipili, yeye ndo alionekana kulia pale ambapo alikuwa anamvisha pete mpenzi wake huyo. So mahusiano yakawa yameingia trending sana, yakawa yameingia headline kwa kile kitendo ambacho alikifanya MC Pilipili. Lakini pia ukiachilia tu mbali hilo la MC Pilipili kulia, lakini pia alizungumza MC Pilipili mkewe huyo au mchumba wake huyo ambaye anatarajia kufunga naye ndoa, mahari ambayo ameitoa ni sio chini ya milioni 8 za Kitanzania, na akiwa tayari ameshatoa nusu na zingine nusu zimebakia ambazo atakuja kuzimalizia, unajua zile, yes. Lakini pia ukiachilia na hilo tu, MC Pilipili aliweza kufunguka na kusema kwamba baada ya kumvisha pete mchumba wake, so mchumba wake amekuwa akisumbuliwa sana na watu wengi, ikiwa na maana kwamba watu wengi sasa wamekuwa wakimtongoza, na mpaka ikafikia hatua MC Pilipili akasema endapo sasa shetani atamuingia mchumba wake huyo na kwenda kwa watu ambao amekuwa akimsumbua akimhitaji kimapenzi, atakuwa yuko radhi kumwachia aende, unajua zile, yes. Sasa wanazengo, sisi tukawa tunasubiria ile ndoa rasmi kabisa ambapo MC Pilipili ataamua kuvuta jiko ndani kabisa, ukiachilia tu mbali wa uchumba kuvishana pete, right? So miezi imeenda, wiki zimeenda, siku zimeenda, unajua zile, yes, ndoa hamna mpaka leo hii. Mengi yakawa yanazungumzwa ya hapa na pale, kama unavyojua na Nzengo wakosi ya kuzungumza. Sasa jana MC Pilipili pamoja na mchumba wake huyo walikuwa wanafanyiwa interview na moja kati ya kituo cha television all the way kutokea hapa hapa nchini Tanzania cha Bwana Millard Ayo, right? Sasa kuna maneno ambayo ameyazungumza mchumba wake na MC Pilipili, ndo hayo maneno ambayo yamekuwa headline kwenye mitandao ya kijamii, yamekuwa akizungumzwa zungumzwa na watu tofauti tofauti kwa kile kitu ambacho alikizungumza mchumba wake na MC Pilipili. Alifunguka na kusema kwamba endapo itatokea MC Pilipili atamchiti, hata haitakuja kutokea kwamba amwache kamwe katika maisha yake, right? Sasa Mange Kimambi, mwanaharakati all the way kutokea Marekani, kaamua kumvulia uvivu mchumba wa MC Pilipili na kushusha moja kati ya maelezo marefu sana. So nimeamua nikusomea maelezo ambayo Mange Kimambi ameweza kuiandika kupitia page yake ya Instagram pale ambapo aliamua kupost hiyo clip video ambayo mchumba wake na pamoja na MC Pilipili ambapo alikuwa anafanyiwa interview na bwana Millard Ayo, right?
Yes bana, Mange Kimambi mwenye credit zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, by the way, aliandika hivi: I hate this mental in African women. When will African women stop think this way? Na anaongea proudly mbele ya mwanaume wake. Yani hapo MC Pilipili atajiachia kwa raha zake, sikishapewa ruhusa, ili mradi tu awe na heshima. Msichana mdogo ila mawazo ya kizamani ya kuaccept ujinga wa kuwa cheat on ndani ya ndoa. I just can't with this woman. Wanawake wengi wa Afrika self esteem ni zero, hawajiamini wala kujitambua, especially wanawake wa Tanzania hawana self esteem at all. Msichana mzuri kama huyu ukishajishusha thamani, kishajiweka kwamba yeye ni lazima ashikilie ndoa no matter what, na ni anaolewa na master of ceremony tu, sio mengi au Mo Dewji, ila akishajitoa thamani yake yote ya utu wake eti kisa ndoa tu. Mange Kimambi akaendelea. Ila mara nyingi ukikuta msichana mdogo wa Kiafrika ana mawazo finyu kama huyu, ana mawazo finyu kama haya, sababu huwa ni moja tu, anamtegemea mwanaume kwa kila kitu, hajasoma, hana kazi, hana pa kwenda. Nimesema wa Kiafrika sababu huku nchi za wenzetu wanawake wakichitiwa hata kama hana kazi anasepa, sababu sheria zinamlinda. Wanagawanishwa kila kitu sawasawa, na kila mwezi anapokea matunzo ya mke kipindi cha nusu miaka ya ndoa. Kama ndoa ilikaa miaka 10, kwa miaka 5 mwanaume atagawa mshahara wake half to half na mke wake. Hapo ni mbali na ile child support Afrika. Kinachohitajika ni sheria mpya ya kugawanisha mali ili wanawake waache kuwa desperate hivi kukaa kwenye ndoa. Mange Kimambi akamaliza kihivo. Yes bana, mimi sikuishi hapo, nikasema kwamba sitokuwa nimefanya ungwana sana bila kupitia maoni ya baadhi ya wananzengo, kitu gani ambacho wao wameamua kukitoa ama kitu gani ambacho wao wamekifikiria kwa kile kitu ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia page yake ya Instagram. Yes, anaitwa Kokolikozi, ambapo yeye alianza kwa kumtagi Furaha _wa_Evans, akasema lakini kwa mwanaume sehemu za siri ni moyo, si serikali mbili na tofauti, yani hamna muungano wowote. Imagine kama tu European Union, sio kama Tanzania na Zanzibar. Yes, anaitwa Kids_budget alikuja sema mwache aijue ndoa kwanza, mengine yatafuata. Anaitwa beautiful by the way _and_beyond_cosmetics alisema hivi, tatizo lao hawako independent. Wanawake wa namna hiyo ni 100% tegemezi kwa mume, na ndio maana anakuwa hawezi kumwacha mwanaume, they are insecure. Yes, bana, anaitwa Joseph Makali alisema dada yuko sahihi bana, cause kwa maisha kama ya kibongo bongo ukisema mwanaume akisha kuchiti uachane naye basi akatumia neno fulani vigumu. Yes, mwanamke maana akumpata mwanaume aliyetulia ni 10 kwa 1. Halafu wanaume tumeumbiwa na matamanio. Sasa ni vile tu unawezaje kuzuia hisia zako kwa kina dada wa kibongobongo? Msingi kiuno ndo wengi mjini. Yes, bana, anaitwa Tumaini Mayemba, majina ya kwetu kabisa. Yes, alikuja kukomenti kwa kuandika hivi, ni sawa na kwake, lakini si kwa wote. Mi mwanaume wangu nikigundua kanichiti kwa 100% na mwacha kiukweli, siwezi ishi kijinga kiasi hicho. I swear nitavumilia, but no cheating. Alafu we cute mena, usituharibie wanaume zetu.
Usituharibie wanaume zetu bana, kama utamsamehe ni wewe na nyumba yako, just keep quiet, it is not okay. Wewe utuambie sisi upuuzi. Yes, akamaliza kiivo by the way, unajua zile. Yes bwana, komenti ni nyingi sana, lakini pia wacha nimalizie tu na hii komenti ya Koksima ambapo yeye alianza kwa kuweka emoji za kuchekecheka and then akasema hivi: kuna watu wanadhani ndoa ni kama kunywa chai ya rangi da. Yes bwana, hata wewe pia maoni yako yatakuwa ya muhimu sana kwa hiki kitu ambacho Mange Kimambi amekizungumza kupitia page yake ya Instagram. Yes. Yes bwana, mimi niseme tu mpaka kufikia hapo nakuwa sina la ziada. Until next time, bye bye.